Halmashauri ya wilaya ya Hanang mkoani Manyara imewafukuza kazi watumishi wake watano na kuwaonya wengine wanne kwa makosa ya utoro kazini. Mwenyekiti wa halmashauri ya Hanang George Bajuta amewataja kuwa watumishi waliofukuzwa kazi wanne kati yao ni idara ya afya na mmoja ni afisa mtendaji wa kijiji. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya Hanang mkoani Manyara limefikia uamuzi wa kufukuza kazi watumishi watano wa idara mbalimbali baada ya taratibu zote za kiutumishi kukamilika. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hanang George Bajuta amewataja waliofukuzwa kazi kuwa ni Dulath Aidan, Gisela Kweka, Sofia Kashatila na Elia Mugeta, wote wahudumu wa afya. Crescent Nada, afisa mtendaji wa kijiji.
Haya yaliyochukuliwa yawe ni fundisho kwa watumishi wengine wenye tabia isiyokubalika katika utumishi wa umma. Wajifunze kwamba utumishi wa umma ni uwajibikaji, uadilifu na uaminifu kwenye kazi hizi za umma. Wengi hawa wamekumbwa, pamoja na matatizo mengine, wamekumbwa na matatizo ya utoro sugu kazini. Wengine mpaka tunafikia maamuzi haya hawajulikani walipo.
Katika hatua nyingine, baraza hilo limemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kuipa halmashauri hiyo usimamizi wa shamba la Basuta ambalo wanalitumia kama chanzo chake cha mapato.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kutupa shamba hili. Ombi letu ni kwamba tupewe moja kwa moja. Tunawashukuru wametupa kwa kulitumia na kulisimamia, watupe tumiliki kabisa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bryson Kabisa akasoma barua kutoka kwa msajili wa hazina inayoipa mamlaka ya halmashauri kusimamia shamba hilo.
Na kwa kuzingatia sheria ya msajili wa hazina sura 370 kifungu cha 7 kifungu kidogo cha namba 1, tunawataka muendelee kusimamia shamba hilo hadi hapo maamuzi yatakapotolewa na kuelekezwa ipasavyo. Aidha, hatutegemei migogoro kutokea tena.
Baadhi ya madiwani wameshukuru hatua hiyo na kupendekeza wananchi wakodishiwe heka moja kwa shilingi 70,000.
Niungane na pongezi kubwa sana kwa ajili ya jitihada ya halmashauri yetu walivyoenda kuomba na hazina wakatukubalia.
Kwa sababu ya msajili wa hazina kuturudishia tena hilo shamba liendelee kutushikilia na kutusaidia.
Naomba madiwani wenzangu tuungane kusema 70,000 iendelee. Hakuna mwananchi ambaye atashindwa kutoa 70,000.
Hiyo mimi niko naomba.
Naomba mwenyekiti pamoja na baraza lako kwa hili mliangalie vizuri, mliangalie upya. Shamba hili ni nguzo kwa mapato ya halmashauri.
Sechelela Kongola, TBC1, Manyara.